Mungu anachukulia uangalifu familia ya mwamini hata kama wale wengine hawajaamini. Amen.
Amen.
Hata kama hawajaamini, Mungu ana jukumu, anachukulia uangalifu kwa ajili ya mtu wake aliyeamini. Na ndio maana anasema hao wengine hutakaswa na yule mwanamke ambaye ameamini. Mume asiyeamini ametakaswa na mke aliyeamini. Maana yake kwamba Mungu anamhifadhi yule mume asiyeamini kwa ajili ya huyu mke aliyeamini, ili asiweze kuwa kikwazo kwa huduma ya aliyeamini. Amen. Yeah, ili asiwe kikwazo. Kwa hiyo Mungu anamhifadhi, anamwepusha na hatari mbalimbali, kwa sababu akipata ile changamoto, huyu aliyeamini hawezi kufanya kazi ya Mungu. Hawezi kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anamhifadhi. Huu ndio anakuzungumzia kutakaswa. Haina maana ya kwamba huyu mtu ameokoka, kwamba kwa sababu mke ameokoka basi na mume ameokoka automatically. Hapana. Ila ana maana kwamba anahifadhiwa na Mungu. Mungu anachukulia uangalifu. Ana take care. Anajali kuhusu kila kitu cha mtu aliyeamini. Kila kitu cha mtu aliyeamini. Iwe mali zako, mifugo, nini, chochote cha mtu aliyeamini, Mungu anakichukulia uangalifu kwa ajili ya huyo mtu aliyeamini. Kinalindwa na Mungu kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo familia yako imehifadhiwa kwa ajili wewe umeamini. Na hivi vitu watu wengine sometimes wanaweza hata wakawa hawatambui, wanapita katika, wanaona mambo yanaenda, lakini hawaelewi kwa nini mambo yanaenda. Kumbe mambo yanaenda kwa sababu yako wewe uliyeamini. Mungu anawahifadhi wao pia kwa sababu yako wewe. Wao wanaona tu vitu vinaenda, vitu vinaenda, lakini ni kwa sababu yako wewe. Kama kuna watu wengine wanaweza kuwa kazini, anashangaa mbona kazi sasa hizi zinaenda, bosi anafurahi. Kazi zinaenda vizuri, tunapata wateja, biashara zinaenda. Lakini hawezi kutambua kwa nini vitu vinaenda. Ni kwa sababu ya huyu aliyeamini, kwa sababu Mungu anachukulia uangalifu kwa ajili ya huyu aliyeamini. Amen.
Amen.
Siku akiondoka yule ndio watu wanashangaa, mbona vitu vimeharibika? Na inawezekana wasione thamani yao, lakini huo ndio uhalisia kwamba Mungu anachukulia uangalifu vitu mahali utakapokuwepo, kila kitu cha mahali utakapokuwepo Mungu anachukulia uangalifu. Amen.